Unaiona nafasi ya Coastal kwa kiasi gani ukimtazamia pia mpinzani wake? Yaani tukiachana tu na haya matatizo na masaibu ambayo yako kwa upande wa Coastal Union, mpinzani wake naye ni mpinzani wa namna gani?
Coastal ana nafasi.
Okay.
Anayo nafasi. Kwa sababu gani ana nafasi? Mimi napenda sana kutoa kwa mifano. Tukitazama Simba ya msimu uliopita, ilikuwa ni Simba ambayo kwenye ligi inasuasua sana. Lakini ukichukua Simba ya msimu huo uliopita katika hatua zile za kimataifa, watu walikuwa wanafunga goli 7 ujue. Simba haikuwa ya kitoto, ni Simba ambayo ilikuwa ni ngumu sana kuifunga kwa sababu walikuwa wanajua namna gani ya kucheza hii michezo. Kwa hiyo huo mfano ambao nauchukua wa Simba naweza nikaurejesha kwa upande wa Coast. Coast tumewaona kwenye upande wa Ngao ya Jamii, Coast tumeona kwa upande wa Kagame, lakini Coast hatujaona kwenye upande wa kimataifa. Sawa. Coast ya Ngao ya Jamii wamekutana na timu ambayo zinawafahamu, yani Coastal wanakutana na Yanga, au Coastal wanakutana na Simba, wanakutana na Azam, wanawafahamu Coastal, wanajua namna gani ya kucheza nao. Lakini hao Bravo hawajawahi kukutana na Coastal. Kwa hiyo kuna ule ugumu wa kukutana na mpinzani ambaye haujawahi kukutana naye. Kwa hiyo mpaka saa uje umuelewe namna gani ambavyo anacheza na changamoto zake ni zipi, uende kuziadhibu, inaweza likachukua muda na David Auma akachukua hiyo advantage ya kwenda kuadhibu au Bravo. Kwa hiyo ni mchezo ambao upo nusu kwa nusu, lakini mimi binafsi nawapa Coastal kwa sababu nimeona mara nyingi zaidi kuliko Bravo kuwashuhudia katika michezo yao ambao walikuwa wanaicheza. Kwa hiyo nafasi bado naipa Coastal kwa sababu michezo ya kimataifa ni tofauti kabisa na michezo ambayo tumeona Coastal kwenye Kagame na Ngao ya Jamii.
Za kimichezo kwenye meza moja. Hii ni Kurasa Mwanzo Mwisho.